Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Islam, baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tupo tunajiandaa kuingia na mwezi mtukufu wa Shaabani, mwezi ambao fadhila zake ni nyingi sana na kuna mambo mengi sana ambayo yanafanyika ndani ya huu mwezi wa Shaabani, na tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala tusizikose fadhila hizo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inapofika mwezi 15 nisfi min Shaabani, mwezi katikati ya mwezi wa Shaabani, basi inapofika swala ya magharibi, yani mwezi 14 usiku wa kuamkia mwezi 15 Shaabani, basi unatakiwa usome suratu Yasini mara tatu. Mwezi 14 Shaabani, usiku wa kuamkia mwezi 15, yani magharibi ya mwezi 15 Shaabani, yani magharibi mwezi 14 kuamkia mwezi 15 Shaabani, unatakiwa usome suratu Yasini mara tatu, ni sunna. Mtume akasema Yasini ya kwanza ukisoma, lengo la Yasini hiyo ni Allah subhanahu wa ta'ala kukujalia kuwa na umri mrefu wenye manufaa na wewe. Ina maana zile suratu Yasini utazisoma mara tatu. Yasini ya kwanza itakuwa ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala kukujalia uishi umri mrefu. Maana ukisoma Yasini hiyo unaongezewa umri wa kuishi hapa duniani, lakini wenye kheri na wewe. Kisha unasoma Yasini tena mara ya pili, mwanzo mpaka mwisho. Yasini ya mara pili lengo lake ni Allah subhanahu wa ta'ala kukujalia upate riziki za halali, riziki zako zifunguke, mambo yako yafunguke yote. Ukisoma Yasini ya pili, Allah atakukunjulia riziki zako. Na Yasini ya tatu ukisoma mara tatu Yasini swala ya magharibi, baada ya magharibi, usiku wa mwezi 14 kuamkia 15, ukisoma Yasini ya tatu, Allah subhanahu wa ta'ala atakukinga na mabalaa ya duniani, misukosuko, shida zako, majanga, majekejeke, yote Allah atakukinga nayo utakapokuwa unasoma Yasini mara tatu. Kwa usiku wa mwezi 14 kuamkia 15 baada ya sala magharibi, Allah atakukinga. Yasini ya kwanza ukisoma atakujalia umri mrefu wenye manufaa. Yasini ya pili Allah atakujalia riziki, na Yasini ya tatu Allah atakukinga na mabalaa yote yanayotokea katika huu ulimwengu. Inshallah khairi, usiache kusoma Yasini, suratu Yasini usiku wa mwezi 14 kuamkia 15 baada ya swala magharibi, ili Allah akupe mambo matatu. Hii ndi channel yetu pendwa, usisahau kufuatilia darasa hizi pamoja na kusubscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kupata darasa zangu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.